الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia adhkarul wudu, na leo biidhnillah ta'ala tuzungumzia adhkar zinazofungamana na ibada ya wudu. قال حفظه الله تعالى: روى الإمام أحمد وأبو داود وابن ماجه وغيرهم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا صلاة لمن لا وضوء له، ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. وهو حديث حسن بشواهده، وقد حسنه غير واحد من أهل العلم، منهم الشيخ الألباني رحمه الله، وهو دال على مشروعية التسمية في أول الوضوء. حديثي لا صلاة لمن لا وضوء له، hana sala yule asiyekuwa na wudhu. Na hili ni jambo lajulikana, huwezi kuswali mpaka mwanzo utawadhe. Wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, na hana wudhu yule ambaye hatatanguliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuanza kutawadha. Hii ni hadith hasan bishawahidihi, maana ni hadith dhaif, lakini zikaja njia nyingine kutilia nguvu ikawa hasan, hizo shawahid. وقد حسنه غير واحد من أهل العلم, wako wanaovyuoni ambao wamesema hii ni hadith hasan na wengine wasema ni dhaif. Almuhim, kwa wale wanaosema ni hadithun hasan, wasema hii ni dalili ya kuwa yapendekezwa, na wengine wakaenda kuwa ni wajibu kutanguliza at-tasmia. Akisema at-tasmia maana yake ni bismillah kabla ya kuanza kutawadha, mwanzo ukatanguliza at-tasmia. Na angesema al-basmala ingelikuwa ni bismillahir rahmani arrahim. Baadhi ya wanaovyuoni watofautisha baina at-tasmia wal-basmala. At-tasmia ikawa ni bismillah peke yake, na basmala ikawa ni kamili bismillahir rahmanir rahim. Kwa hapa akasema at-tasmia maana yake ni bismillah. قال وقد اختلف العلماء رحمهم الله تعالى في حكمها، كما alivyotaja wanaovyuoni wamekhtalifiana juu ya hukumu ya kutanguliza bismillah kabla ya kuanza wudhu. فذهب الجمهور إلى أنها مستحبة. جمهور العلماء wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa التسمية قبل الوضوء ni jambo linalopendekezwa. وذهب بعض أهل العلم إلى القول بوجوبها, na baadhi ya wanaovyuoni wakaenda kwa kauli kuwa ni wajib kutanguliza tasmia. Idha kana aliman bilhukmi dhakiran laha, lakini wakaika sharti ni wajib kwa yule ambaye aijua hukumu hii na wakati anapotawadha akumbuka. Fa in jahila hukmaha, ikiwa hajui hukumu yake, au nasiha, au akasahau kusema ile bismillah kabla ya kutawadha, fala haraja alayhi, Kwa huyu hana makosa katika hili wala haingizwi katika dhambi. Wala yalzamuhu i'adatu alwudu, wala haimlazimu yeye kurejelea tena wudhu. Kwa mfano ametawadha, akimaliza akakumbuka mimi nasahau kusema bismillah, haina neno, wudhu wako sahihi. Hata kwa hawa wanaosema kuwa ni wajibu, wameweka qaid iwe ni mtu anayejua tena dhakiran, yakumbuka wakati ule, akiwacha kwa kukusudia, hapa ndio ingia kwenye makosa kwa hawa wanaosema kuwa ni wajibu. وقد سئل الإمام الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى عن حكم من ترك التسمية في الوضوء ناسيا. الشيخ ابن باز رحمة الله تعالى عليه الإمام، وهو إمام بصدق رحمه الله. الشيخ ابن باز رحمه الله aliulizwa ili suali hukumu ya tasmia kabla ya mtu kuanza udhu, na hukumu ya yule mwenye kuacha tasmia kwa kusahau kabla ya kuanza kutawadha, alisahau akatawadha bila ya kusema bismillah. Faqala قد ذهب جمهور أهل العلم إلى صحة الوضوء بدون تسمية. Wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa wudhu wasihi bila ya mtu kusema bismillah. وذهب بعض أهل العلم إلى وجوب التسمية مع العلم والذكر. Na wakaenda baadhi ya wanaovyuoni juu ya uwajibu wa kuleta tasmia, yani bismillah, kwa yule ambaye ajua na akumbuka wakati ule, itakuwa ni wajibu kwake kusema bismillah. Lima ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na hiyo ameleta katika sighatu at-tamrid, lima ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, lakin man tarakaha nasiyan au jahilan fawdu'uhu sahih. Kile mwenye kuiwacha tasmia imma kwa kutojua au kusahau, udhu wake ni sahih, hauna matatizo yote. وليس عليه إعادته ولو قلنا بوجوب التسمية. Na haiwi ni wajibu kwake yeye kurejelea ule udhu hata tukisema kuwa at-tasmiya wajiba. لأنه معذور بالجهل والنسيان, kwa sababu ana udhuru wa kutojua au kusahau. والحجة في ذلك قوله تعالى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ndio hujja katika hilo. Ikiwa mtu amesahau au amekosea kwa kutojua, la basi. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه قد استجاب هذا الدعاء. Imethubutu hadithi kutoka kwa Mtume sallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitakabalia hii dua, rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, qala Allah qad fa'altu, nishawasamehe kwa kile ambacho mmesahau au mmekosea bila ya kukusudia. Abdurrahman ta'ala. وبذلك تعلم أنك إذا نسيت التسمية في أول الوضوء ثم ذكرتها في أثنائه فإنك تسمي. Na hapa wapata faida ya kuwa ikiwa itatokea umesahau kuleta tasmia mwanzo wa udhu, usahau, thumma dhakartaha fi, kisha katikati ya udhu wako ukakumbuka mimi sikuleta tasmia, fa innaka tusammi, pale pale katikati ya udhu wako ndio wasema bismillah. Walaysa alayka an tuida awalan, wala si juu yako wewe urejee tena mwanzo, uanze bismillah kisha uanze tena kutawadha mwanzo, la, bali yatosheleza maadamu umekumbuka katikati ukasema bismillah, basi endelea na udhu wako kuanzia pale. Kwa mfano umeshaosha uso, umeshaosha mikono, ukakumbuka baada ya kuosha mikono kwa mimi nimesahau kusema bismillah, pale pale utasema bismillah huku waendelea na udhu wako, umaliza kile kilichobakia katika udhu wako. Nafikiri hili liko wazi. Amfarid uko kwa vizuri huko hapa? Haya.
Qala li'annaka ma'dhurun bin-nisyan, kwa sababu una udhuru kwa kuwa umesahau. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وأما الدعاء على أعضاء الوضوء في أثناء الوضوء كل عضو بدعاء مخصوص. أما zile dua za kila kiungo katika viungo vya udhu wakati unapotawadha, ukawa kila kiungo una dua yake hasa, bi an yaj'ala لغسل اليد دعاء ولغسل الوجه دعاء ولغسل القدم دعاء ونحو ذلك. Akafanya kuosha mikono kuna dua yake, kuosha uso kuna dua yake, kuosha miguu kuna dua yake na mfano wa haya. Fahadha lam yathbut fihi shay'un 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, haikuthubutu chochote katika hadithi za Mtume sallam katika hili. Ni jambo ambalo watu wamelibuni, hakuna kitu kama hicho. Sasa usije kuniambia mimi kuna ubaya gani sinaomba dua. Nitakwambia wewe ni mbora kuliko Mtume sallam. Yani una ubora gani wewe kuliko Mtume Muhammad sallam? Hakuna watu wengine, yani hizi bid'a ushribu fi qulubihim albid'a. Kuna watu zile bid'a wamezinywa katika nyoyo zao kiasi cha kuwa hata akiambiwa hili jambo halimo katika dini aona kuwa kama amekatazwa jambo ambalo lafaa kufanywa. Sisi twasema lau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau kama ingelikuwa kuna khairi katika hili basi angetutangulia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Wallahi hakuna khairi isipokuwa ametuongoza katika khairi kama hili, na hakuna shari isipokuwa ametutahadharisha Mtume sallam. Na katika shari tutahadharisha ni hivi, kufanya istidrak katika sheria ya Allah. Yani wewe waonaje wewe kuna fitna zaidi ya wewe ukajiona kuna mambo hayajua hakuyajua Mtume sallam? Kuna jambo la fitna kama hili? Ndio yule bwana alimwambia Imam Malik, min aina uhrim, nianze ihram yangu, yani nia ya kuingia katika matendo ya umra yangu ama haji, kuanzia wapi? Qala min Dhul Hulayfa, min haythu ahrama an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Dhul Hulayfa watu wa Madina, Imam Malik alikuwa Madina. Anza Dhul Hulayfa pale ambapo Mtume salama alianza pale pale katika miqat. Yule bwana akawa ataka kuanza ndani ya msikiti wa Mtume sallam. Akamwambia, je, nikianza hapa kuna? Akasema inni akhsha alayka alfitna, na kuogopea uingie kwenye fitna wewe. Qala wa ayu fitnatin fi amyalin aziduha, kuna fitna gani katika maili kadhaa tunaongeza tu mimi. Qala wa ayu fitnatin min an tara nafsaka a'lam min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuna fitna gani kubwa kama wewe kujiona nafsi yako kuwa una ilmu zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya au alihirimia kuanzia Dhul Hulaifa, kwani ilikuwa hakuna msikiti wake hapa? Alikuwa yuwaweza kufanya hivyo, lakini hakufanya hivyo. Wewe fuata tu, wewe fuata alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa usiseme lakini hii si dua tu. La, lau kama ingelikuwa ni khairi angeanza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wangemfuata na wangenukuu hilo kwetu sisi. Walaysa lilmuslimi an ya'mala bi shay'in min dhalika, na haimpasi muislamu atendee kazi chochote katika hizo dua za utunzi walizozitunga watu. Wa min dhalika qawlu ba'dihim 'inda al-madmada, katika hizo dua hizo jamaa akisukutua asema Allahumma asqini min hawdi nabiyyika ka'san la adhma'u ba'dahu abada. Na yeye waskutua aomba kuwa Allah amnyweshe katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kikombe ambacho akinwa hatapata kiu tena. Aomba hii dua. Kadhalika wa inda listinshaq, anapovuta maji puani, Allahumma la tahrimni raihata na'imika wa jannatika. Jamaa wajua kutunga wa bid'a.
Ikifika katika pua sema muomba Allah asimharamishie. Hii dua mtu akiomba kwingine, mtu akajiombea dua la bas, ni dua, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asikuharamishie harufu ya pepo, ni dua. Lakini hapa si sehemu yake. Wewe unapoomba dua zako kisujudu kimuomba Allah, waweza kuomba hii dua, ni dua nzuri. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asikunyime harufu ya pepo yake. Wa inda ghasli alwajhi Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Nakumbuka kuna msikiti fulani imeandikwa hivi katika sehemu ya udhu, na si ajabu mpaka leo iko misikiti ya iko ile misikiti ya zamani zamani ile, tena kwenye frame hivi imewekwa, alafu watu wakitawadha, kama hujui wewe kila ukiosha wachungulia kule juu kisha waendelea, ukiwa hujui chungulia kule juu kisha waendelea, ikawa wewe wafuata. Wa inda ghasli alyadayn Allahumma a'tini kitabi biyamini Allahumma la tu'tini kitabi bishimali. Ukiosha mkono wa kulia Allahumma a'tini kitabi biyamini, ukiosha kushoto Allahumma la tu'tini kitabi bishimali, nipe kitabu changu mkono wa kulia usinipe kwa mkono wa kushoto. Wa inda mashi ar-ra's, asikiliza, ukifuta kichwa Allahumma harrim sha'ri wa bashari 'ala an-nar, haramisha nywele zangu na ngozi yangu kutokamana na moto. Wa inda mashi al-udhun Allahumma ij'alni min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kama kweli yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, basi wacha haya unaoyafanya, sababu ni mambo ambayo hayakuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inda ghasli ar-rijlaini Allahumma thabbit qadami ala as-sirat, nipe thabat na ifanye imara miguu yangu katika sirat. Hizi dua zote ni khairi, hizi dua asli, hizi dua sawa muislamu kumuomba Allah ampe thabat katika sirat ni sawa, lakini kuziweka pale, kuzihusisha katika hivi viungo vya udhu unapoviosha ndio matata hapa. Sasa ingia hapa, fakullu dhalika mimma la asla lahu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, yote haya hayana asli yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. والواجب على المسلم الاقتصار على ما جاءت به السنة. واجب kwa muislamu ni kukwamia pale pale ilipokuja sunna, atosheke na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walbu'du amma ahdathahu an-nasu ba'da dhalika, na ajiweke mbali kabisa na kile walichokizua watu baada ya hapo. Usifuate haya mambo ambayo watu wameyazua, achana nayo, shikamana na yale yaliyokuja nao mtume wako sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, kuna watu walala hapa, nitauliza maswali wale mnaolala, kama hakuna basi khairi. Wa amma al-adhkar allati yaquluha al-'ammatu 'ala al-wudu'i 'inda kulli 'udwin fala asla laha 'an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama zile adhkar ambazo awamu zisema, awamu ni watu wa kawaida ambao si wasomi, hawakuisoma dini, watu wa kawaida, yani waislamu wa kawaida, na hawa ndio wengi katika waislamu. Na lau kama yani angalau wangejifunza tu ile adabu ya kuwa jambo la dini wasilizungumzie, basi kungelikuwa na kheri kubwa sana. Sababu kuna baadhi ya watu zungumza mambo ya dini hawaelewi kabisa, lakini lazima atie lake. Kuna bwana mmoja atoka India, Muhindi, alikuja haram pale, haram Makka, amevaa zile nguo za orange za masikhi, wale sikhi wavaa Budha wale, si unajua zile nguo zile zaitwa nini, saffron, si saffron, si ha? Vile vile, yani ukimwona utasema huyu mbaniani, si Muislamu, si mfahamu. Basi akasimamishwa na mmoja katika wale watu wa al-amr bil ma'ruf na munkar. Sijui mimi yule bwana ni Muhindi ama ni Mwarabu, lakini azungumza Kihindi vizuri, na wale kule mashallah vile wakutana wao sana mpaka wengine wajua Kihindi. Akamnasihi yule bwana, hizi nguo si sawa kuzivaa, sababu ni shaira katika shaair za ibada ya watu ambao ni washirikina. Yeye asema amevaa ile kuonyesha kuwa hakuna tofauti baina ya watu bwana, ukivaa hivi ukivaa vile, sijui afahamu. Kama kwa mfano uvae msalaba, kisha ukiambiwa mbona wavaa hii, useme mimi nitakuonyesha kuwa one love bwana, hakuna cha hivi wala hivi, one love.
Maneno ya bangi bangi. Wallahi vituko. Jamaa akamnasihi. Kuna mtu alikuwa yuvuta clip ile, kisha ilitiwa kwenye YouTube. Mmeiona mimi ile clip kwenye YouTube. Ona kwenye wale wanao comment wote, hakuna hata mtu mmoja amesema yule shekhe azungumza maneno ya sawa. Wote wasema mvipi, dini gani inaosema nguo vaa hivi ama usivae vile? Wakasahau kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujifananisha na kufar, tena hasa katika yale zai ambayo, yani mavazi ambayo ni hasa kwa wao. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na akatahadharisha akasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sasa angalia awam waangalia kwa jicho gani jambo la dini, haswa hii asri tunaoishi ambao watu wengi sana wametangamana sana na washirikina na kufar, mpaka wakataka kuweka mambo mengi yani sawa sawa, yani kusiwe na friction ya aina yote kama wanavyodai. Lakini ukiangalia makini upande wao hawatanazal katika mambo yao. Tizama kwa mfano nchi ya Ufaransa leo, namna gani inavyosimama katika kupiga vita wazi Uislamu na shaair za Uislamu wazi wazi. Kuna nchi Waislamu waishi na dhiki ajabu, waishi na dhiki sana. Yani imefikia hali ni wajibu kwa wao kufanya hijra. Basi labda pengine mtu hana njia, maana siku hizi kuna ukienda lazima uwe raia wa nchi fulani. Ile dhiki wanaoipata katika nchi kama hizi, mbona hatuwaoni wao wakitanazal katika mambo kama haya, na ulimwengu mzima waona? Kama yule rais wa Faransa yuonekana wazi wazi kuwa yuko wazi katika mpaka kushajiisha kutusiwa Mtume Muhammad sallam, ndio juzi akapagwa kofi, inna kafainaka almustahziin, pigwa kofi yule. Na alimpiga kofi alhamdulillah si Muislamu, jamaa yao tu, pigwa kimajengo, sio pigwa nganja, unajua nganja, pigwa kofi kisawa sawa, akalisikia vizuri kabisa. Hii katika zile kidogo kidogo ile kafainaka almustahziin, waanziwa pole pole tu. Leo pana cheza na Mtume Muhammad sallam. Allah ashatoa dhamana hiyo, si sisi wala si wewe wala si fulani. Inna kafainaka almustahziin, sisi tutakutosheleza wewe, acha tu, sisi tutakutosheleza wewe wanaokufanyia istihza. Sasa mbona hatuwaoni wao wakitanaza? Angalau wangeheshimu basi, huu ni mtume wetu, wajua sisi twahisi vipi wanapomtukana. Basi hili pia hawakuliheshimu. Wewe umekaa vaa hivi, fananisha hivi, wajua kuna neno wala hiyo love nini, aina alwala walbara. Wengine wakafikia hali mpaka kusema kuwa mmetoa wapi nyinyi kuwalaani Mayahudi na Manasara? Wewe usahau bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'i masajid. Hii hadithi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawalaani katika kitabu chake, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Na katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani Mayahudi na Manasara. Lakini angalia ile tanazal tanazal mpaka katika misingi ya dini watu wamekuwa waanza kuacha. Kwa awamu hawa wana vituko sana, tena haswa ambao hawakuleleka katika kukaa angalau katika madarasa wakaheshimu sunna, waweza kufanya istihza na dini mpaka ukashangaa. Na ndio maana wakati mwingine waweza kwenda mahali ukasikia jambo la dini lazungumzwa ukajifanye mzuka, jifanye hujui lolote, kwa sababu waweza kuwa sababu ya mtu kuingia kwenye kufuru kabisa. Kuna siku moja, kuna mahali kwa kinyozi hivi tumekaa tuongojea kunyolewa, akaingia mtu. Sijaona mtu kharat kama huyo, ana maneno mingi. Hasa aja pale sema yale masala ya juzi yale nitaka tuyaregelee leo. Mwenye kujenga msikiti akajenga vyoo, vile vyoo apate thawabu, sababu vyanuka. Sio muelewa, vile vyoo alivyovijenga hapati thawabu hata moja. Kwa nini? Kwa sababu aletea watu harufu msikitini. Sio mfahamu kipimo hicho. Sasa washindana pale. Sasa bwana mmoja, hebu tueleze na bakini huko huko, mheshimu elimu, mngezungumza na kipuzi kama haya.
Subhanallah, yani angalia maneno sakhafa ya ajabu kabisa. Na watu washindana kweli kweli, washindana kweli kweli. Sasa mfano wa vitu kama hivi utaviona sana katika mujtamaa. Lau kama watu ambao hawajui wangeheshimu ilmu wakaiwacha vile vile. Kama vile sisi leo sasa hivi ukija ukiulizwa kazi ambayo si kazi yako, utasema sijui, na hakuna aibu katika hilo. Kwa mfano wewe ni engineer, mtu akaja akakwambia wewe wajua kutengeza kompyuta, mfano wewe ni engineer wa magari, utasema hii si kazi yangu, mimi nipatie gari nitatengeneza. Na yule daktari pia akiambiwa waweza kutengeza kitanda, wewe atakwambia hii ni kazi ya seremala, sio mimi, si kazi yangu, mimi kazi yangu ni daktari. Kila mtu ana profession yake iwajijua yeye mwenyewe na haingilii ya mwenzake kwa sababu ataleta ajaib. Sasa hii dini yetu tu peke yake ndio vurumiza hii. Hii dini yetu vurumiza, na misikiti yetu ndio vurumiza. Sasa hivi ukatokea jambo msikitini hapa, kila mtu hapa atakuwa na fikra yake. Mimi naona aona ana haki ya kuchangia pale. Mimi naona iwe hivi, mimi naona iwe vile. Imamu amekosea na yeye wajua ahkam zinazofungamana sujudu sahu kwa mfano, au mtu kusahau, akamwambia Waislamu basi hii rakaa moja nilisahau sajida moja, tutairejelea hii rakaa moja peke yake, kisha tasujudu sujudu sahu, tutoe salamu, basi tatosheleza. Mimi mnaona isharuka hii. Hii tabii tuanze mwanzo hii. Kwa nini bwana? Si tushazungumza. Sio muelewa. Basi ule ushindani mwisho yule mama sema ni hivi. Ataamka swali kwa mfano rakaa moja, na pale kupatikana wengine wasema hatukufuati bwana. Waswali tena upya ile swala. Na wengine maimamu maskini hajui yeye ile hukumu, atokee mtu aseme hukumu kisawa sawa. Wala basi kwa vile utesi ni mwingi tuanza tena upya. Waswalisha tarawih. Salat al-isha yaswalisha rakaa 7. Sababu alisahau moja akakumbushwa. Alhasil, tukizungumza awam vituko vyao ni vingi. Ibn al-Qayyim asema wa amma al-adhkar allati yaquluha al-'ammatu 'ala al-wudu'i 'inda kulli 'udhwin fala asla laha 'an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Zile adhkar hazina asl, hazina msingi wote toka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala 'an ahadin min as-sahabati wat-tabi'in wala al-a'immati al-arba'a, wala kwa yoyote katika masahaba na tabi'in, wala maimamu wale wanne pia hawajui hiyo. Wale maimamu wanne ambao ni maarufu, Abu Hanifa, Al-Imam Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad, hakuna yeyote ambaye alisema maneno. Wafiha hadithun kadhibun ala Rasulillah sallam, na kuna hadithi ambayo ni uongo amezuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka Mtume sallallahu man kadhaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kunisemezea mimi uongo akiwa yuwajua, basi atafute sehemu yake kabisa motoni, atafute sehemu yake kabisa motoni, atakaa motoni kule, aliyadhu billah. Qala wa yustahabbu lilmuslimi an yaqula aqiba faraghihi min alwudu, yapendekezwa kwa muislamu anapomaliza kutawadha. Kwa hivyo tumeona kabla ya wudhu ni tasmia, baada ya kumaliza kutawadha ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Kwa kusema hii shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, hili ni jambo ambalo linapendekezwa baada ya mtu kutawadha. Lima thabata fi sahih Muslim an Uqbah ibn Amir radhiyallahu anhu qala, katika sahih Muslim hadithi ya Uqbah ibn Amir asema kanat alaina ri'ayatu al-ibl فجاءت نوبتي فروحتها بعشي رددتها إلى مكان راحتها في آخر النهار. Tulikuwa tukichunga ngamia zetu kwa niaba masahaba. Tunaona hapa mbele maelezo, kwa sababu ya hirsi yao ya ilmu waliokuwa nayo. Kila mmoja alikuwa na ngamia, tuseme huwa na watatu, huwa na watano, huwa na wanne. Sasa badala ya watu 10 kutoka kwenda kuchunga zile ngamia, kila mmoja ngamia zake, wakaambizana bwana, kila mtu atakuwa siku yake, twampa ngamia wetu wote ende akachunge, ili sisi wengine tutafute ilmu.
Kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe, hivyo hivyo akapanga kwa niaba. Bas Uqba ibn Amir asema ikawa ni siku yangu mimi ndio ninaichunga wale ngamia siku hiyo, nikawapeleka malishoni wakala, jioni nikarudi na wao ile sehemu wanaopumzikia nikawaika. Faadraktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman yuhaddithu an-nas, nikija namkuta Mtume sallam amesimama awahadithia watu, awafundisha masahaba. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwalimu wa masahaba wake, alikuwa akikaa akiwafundisha. Vikao vingi sana vya ilmu alikuwa navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo njia ya kujenga umma, yani ilmu ya dini ifikishwe kwa Waislamu. Asema faadraktu min qawlihi, mimi nikifika pale nikadiriki kauli ya Mtume sallam asema ma min muslimin yatawaddau, na hii ni katika fadhail a'mal, ya fadhila za amal. Hakuna muislamu yoyote anayetawadha fayuhsinu wudu'ahu, kisha akafanya vizuri katika kutawadha kwake, bimaana akakamilisha udhu wake vizuri. Na kuukamilisha udhu pia mpaka usome udhu wa Mtume sallam uko vipi. Uweza kuwa chezea maji tu pale, kumbe utawadhi, wafanya makosa katika udhu wako. Ikiwa hapa kuna mtu hapa, nawazungumzia nyinyi mko mbele yangu, kuna mtu yoyote hapa katika sisi hapa hajakaa chini akasoma udhu wa Mtume sallam, basi jua hakika wakosea, usiwe na shaka na hilo. Nenda katafute risala ya kuzungumzia udhu wa Mtume, risala Sheikh Ahmad Al-Jazairi hafidhahullah, ile ndogo yatosha kujua kutawadha na mimi kutawadha Mtume. Nenda kaisome, iko katika peji mbili tu, 2 pages, haichukui jisali moja katika maisha yako. Soma mwanzo mpaka mwisho. Oh, hivi ndivyo alivyotawadha, alivyotawadha Mtume sallam ni hivi. Kuna watu wajifanya wajuaji, wallahi, na ukipewa mtihani hapo utafeli. Nakumbuka tukienda da'wa kina Sheikh Abu Hashim siku zile tukaenda kule, baadhi yao walikuwepo huko sehemu za bara, ikawa kila mahali tukifika tusoma risala ile kalima katika tauhid, kisha risala ya wudhu na sala, kisha wafanya practically namna ya kutawadha, namna ya kuswali. Hakuna mahali mimi nakumbuka tushakwenda isipokuwa wale watu wasema walikuwa hatujui kutawadha, kumbe ilikuwa hatujui kutawadha. Wakati mmoja tulikwenda Kapsabet kule, Kapsabet kule kitambo, kumbuka na kina Sheikh Abdul Fadhl, ikawa hivyo hivyo tufanye wudhu, sala, taghsil almayit, takfin almayit, hizi maudhui hizi. Yani tuenda kila mji siku moja ya wadaura ya siku moja ya hivi vitu practically vyafanywa vipi. Na sikumbuki tulikwenda mahali wakasema walikuwa wajua kutawadha. Wallahi alazim, baada ya kumaliza wasema wallahi leo ndio tumesoma udhu sisi, tulikuwa tunaona tunajua kutawadha, kumbe hatujui kutawadha. Msishtuke, naona kuna wengine mnafungulia macho sana sababu hujasoma. Nenda kasome, nenda kausome udhu, na ukimaliza udhu usome na swala, swala yako uijue. Thumma yaqumu fayusalli rak'atayn muqbilun alayhima biqalbihi wa wajhihi, ashatawadha vizuri akasimama kusali rakaa mbili, aelekea kwa moyo wake na uso wake katika ile swala yake. Illa wajabat lahu aljanna, anayefanya hivi basi imewajibika kwake yeye kuingia janna, peponi. Muona fadhila kubwa hii, fadhila kubwa sana, fadhila kubwa ya kutaka wewe uisome tahara au wudhu wa Mtume sallam usome basi. Kisha utakapotawadha ukisali rakaa mbili, rak'atay alwudhu kwa mfano, ukaswali, ikawa moyo wako uelekea kwa Allah na uso wako uelekea kwa Allah, zile rakaa mbili ukimaliza, basi jaza yako ni kuingia katika pepo ya tena wajabat, imewajibika kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba aliposikia maneno mazuri ya qala faqultu ma ajwada hadhihi, maneno mazuri yaliyoje haya, bishara khairi. Yani wao walikuwa jambo kama hili na faida kama hizi kwa wao ni adhim jiddan, wafurahia sana. Fa idha qa'ilun baina yadayya yaqul, asema mara mbele yangu kuna mtu ananiambia Allati qablaha ajwadu, basi umpitwa kuna moja kabla yake nzuri zaidi. Fanadhartu fa idha Umar radhiyallahu anhu, nikitizama namkuta Umar al-Khattab radhiyallahu anhu ndio ananiambia maneno haya. Qala inni ra'aytuka hina ji'ta anifan, nakuona ndo anza kuingia hivi sasa hivi, mmekuona anza kuingia. Qala, kisha akamtajia hadithi, ma minkum min ahadin yatawadda fayublighu au fayusbighu alwudu, hakuna yeyote katika nyinyi atakayetawadha kisha atimize udhu wake vizuri kabisa kama alivyofundisha Mtume sallam, thumma yaqulu, kisha aseme maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, aseme hivyo tu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, atafunguliwa milango minane yote ya pepo. Yadkhulu min ayyiha shaa, aingie kutoka katika mlango wowote anaotaka. Amal ndogo yaweza kuiona. Ashhadu an la ilaha illa Allah, mwanzo anza na shahada, kisha wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Bas hivi anayesikia fadhila kama hii atawacha shahada? Sio hujahifadhi, muislamu gani sasa? Huwezi kuwa muislamu mpaka wewe utamka shahada. Kwa hiyo hii ni shahada tu, shuhudia sahali kabisa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Bas ukishasema haya wafunguliwa milango yote minane ya pepo, ingia katika wote unaotaka. ورواه الترمذي وزاد اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. كتب رواية الإمام الترمذي أبو بعض علماء يحسنه ويصححه الشيخ الألباني رحمة الله عليه. وهي زيادة ثابتة كما بين أهل العلم، ni ziada ambayo imethubutu kama alivyobainisha wanawavyuoni. Msonga sana, nimalizia ama naam, leo ni Jumamosi, msemaje? Msemaje? Ingelikuwa Jumapili jana, kesho inshallah sitowauliza, lakini leo naona kuna watu waenda kazini hapa, naam, na madrasa, kwa tusimame, sio? Haya basi, hii hadithi tutaieleza inshallah taala maana yake katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
Wa min al-adabi idha kana fi safarin wa dhahaba liqada'i al-haja, na katika adabu mtu akiwa safari ikatokea dharura yeye kukidhi haja, an yantaliqa hatta yatawara an ashabi, aende mbali mpaka awe haonekani na wale wenzake, si akidhi haja huku yuonekana. Lima rawahu Abu Daud an al-Mughira ibn Shu'ba أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد البراز انطلق حتى لا يراه أحد. Mtume sallam alikuwa akitaka kukidhi haja huenda mbali kabisa mpaka ikawa mtu hamuoni, kisha ukidhi haja yake uko mbali. Hii ni katika adabu. Qala wa min as-sunnati an la yarfa'a thawbahu hatta yadnu min al-ardi, wakati uko safarini bado uko, manake ikiwa uko chooni umejifungia ndani, lakini sasa uko mbali hivi, pia usinyanyue nguo yako mpaka wewe wakaribia nini, wakaribia kwenye ardhi, ili usionekane. Si yule mtu ansimama aonekana kwa mbali yule yuateremsha nguo yake. Wateremsha nguo yako ukiwa fanya nini, washuka chini, ili usionekane aura yako. Lima rawa Abu Daud, na zote hizi na hadithi, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha arada hajatan la yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa min al-ardi. Mtume sana alikuwa akitaka kukidhi haja yake hanyanyui nguo yake mpaka akaribie kwenye nini, akaribie kwenye ardhi chini. Na hii ni katika adabu anazotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa min as-sunnati an yastatira 'anil nas, katika sunna ajistiri kutokamana na watu wasimuone, kujistiri na watu. Na leo katika baadhi ya nchi za kikafiri, yani wao wataka kukhalifu kwa kila njia ile aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama vile kuna baadhi ya ndugu zetu hadana Allah wa iyahum wataka kufanya kila iwezekanalo wafanane na wao, na wao wafanye kila iwezekanalo wasifanane na sisi. Mpaka katika kula wakifundishana ile umma ile yashiko upande gani? Semeni ukweli, yashiko upande gani? Left, sio? Waonekana mshamba mshamba, weka kando, piga mtewe, basi uoshe mkono yaishe. Lakini sawa pia, si vibaya, yafaa, si haramu kula na uma wala kijiko, Haina makosa. Hasa ukiwa wewe wapiga matonge makubwa, afadhali ule na kijiko, maanake kitapunguza lile tonge lile, itakuwa kama wala nani. Almuhim, washika na mkono wa kushoto. Wakati Uislamu Mtume salama kuamrisha ule na mkono gani? Wa kulia. Eti wafundishwa kisu chashikwa na mkono wa kulia na uma ashikwa na mkono wa kushukisha, wakata vizuri, kisha ndio wala. Na baadhi ya ndugu zetu waona ni kuendelea huku. Kwa hiyo kamwona tena akienda katika sehemu kama zile, aona nitaonekana mshamba mshamba. Kwa hiyo acha na mimi pia mfanye kama naona msemo wao wasema, if you go to Rome do what the Romans do. Kwa hivyo unafanya kama wa Roma wewe, sio makosa. Sasa kuna vyoo, mimi nimeelezewa, sijafika huko, kama kuna mtu ashafika ataniambia. Kuna vyoo katika hizi nchi za Europe huko na wapi, wasema kwa sababu ya kuzuia ugaidi havina mlango. Elewa? Kwa kama wewe umeingia na mwanawe kwa upande wa pili kule, mnaangaliana hivi mwanawe, alafu sasa hakuna cha mambo ya agenda bwana, nyinyi mwatofautisha bwana, hakuna tofauti baina mke na mume. Kwa hivyo siku hizi pia wameanza nchi nyingine, hakuna ukiweka utashtakiwa na wakina mama. Hakuna tofauti baina vyoo vya wanaume na vya wanawake, vyote moja. Sasa unaingia na mwanamama anakaa pale anapiga mzinga yake, na wewe upande huo piga mzinga wako, mwangaliana hivi. Hawa si wanyama hawa, ulaika kal an'am bal hum adall. Mtu amekaa huku na mamake ankaa kule, akili nzima hao. Ati hao wanaendelea, wale wanaendelea nini? Wanatengeza ndege, yeye si punda wetu, tutengezee sisi tupande. Allah wajalia kazi yao kututengezea sisi, na sisi tupanda, sio? Alhamdulillah, neema, watumwa na nyinyi mabosi. Yani watu wengine waona kuna watu wanaendelea kama wale. La, wallahi Mtume sallam hakuna jambo la khairi isipokuwa nituelekeze. Hii ni neema tosha, na haya ndio maendeleo. Rudi katika sunna ndio waendelea, wacha sunna warudi nyuma. Wewe usijione umeendelea. Qala ومن السنة أن يستتر عن الناس لما في صحيح مسلم عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال كان أحب ما استتر به رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته هدف وهو ما ارتفع من الأرض. Mtume sallam alikuwa akipenda sana kujistiri na hadaf ni ardhi iliyonyanyuka, ni kuna sehemu imeshuka hivi na sehemu imenyanyuka, sasa ushukia pale chini yake kwa sababu hakuna mtu atamuona. Au haishu nakhlin, na haish ni miti yote iliyo na majani mingi iliyoshikana hivi, na mara nyingi hutumiwa katika mtende. Kwa ile majani ya mtende ile ikiziba ile, ndio alikuwa Mtume sallam alikuwa akipendelea astirike namna ile alayhi salatu wassalam. Wa min al-adabi an la yabula fi tariqi an-nas. Haya sasa sikizeni adabu hii. Haifai kukojoa katika njia za watu. Usingoje kuandikiwa usikojoe hapa, ukikojoa utakamatwa. Mtume wako sallam ashakufundisha zamani, usikojoe katika njia za watu, usikidhi haja yako, iwe ni ndogo iwe ni kubwa. Fa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah anna Rasulullah sallam qala ittaqul la'anaini, ziogopeni, zicheni laana mbili. Laana gani hizo? Qalu wa man la'anani ya Rasulullah, laana hizo mbili ni zipi ya Rasulullah? Qala alladhi yatakhalla fi tariqi an-nas au dhillihim. Wallahi Uislamu umetufundisha tusiwaudhi watu bwana. Wewe enda bwana kwenye njia ya watu bwana, salala njiani bwana, aenda kukidhi haja njiani. Ama katika kivuli, jamaa hukaa kwenye kivuli, yeye akakaa kwenye kivuli akafanya haja yake pale. Sasa mtu akipita akitaka kukaa kwenye kile kivuli, Allah yal'anuhu, alaaniwa huyo. Ndio laana hiyo ipata. Njiani mtu akipita hivi mara sasa nrudisha tena nyumbani, nishakanyaga uchafu, Allah yal'anu, ndio laana hiyo. Mtume sana sema ogopeni laana za. Alafu wangapi watakulaani pale wanaopita? Sijui ankula nini huyu. Allah mlaani kule aliko. Atuudhi. Mara ya nini waudhi watu bwana? Na kuna wengine wafanyia kusudi, wengine wafanyia watu kusudi, sijui wana nini. Mtu akidhi haja yake kule kidhi katika mfuko, sijui kisha haja kuitupa kwenye njia ya watu. Haya si tuyaona huko. Basi awe nkafiri.
Usiwewe Muislamu hivyo. Wewe umeamrishwa kuwa imatatul adha ani tariqi ni sadaqa, kuondoa uchafu njiani nini? Ni sadaka. Kwa usitupe wewe taka. Sasa ikiwa taka za kawaida, karatasi nini, haifai wewe kutupa njiani, basi wabwaga mzigo ama wabwaga ninio mkojo yako njiani kwa watu bwana. Kwa hiyo hili pia Mtume salama akakataza. وروى أبو داود في سننه عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الملاعن الثلاثة، ogopeni zicheni laana katika sehemu hizi tatu. Albaraza fil mawaridi, wal mawaridu turuqul ma, njia za maji kama mito ama maji yapita ambao watu wanufaika nayo, wewe enda wakidhi haja yako pale ndani, ndio wenda pale wakidhi haja yako, watu watumia yale maji. Sasa mwenzako labda pengine kama iwatawadha ama iwaoga huko, wewe uko juu huko mlimani wafanya vituko vyako, akifanya mkono hivi amebeba keki mkononi, Allah yal'anu, ndio laana hiyo shaipata kwa kuwaudhi watu. Akifanya wakinwa maji, maji yantiwa nini? Yantiwa mikojo, yanuka. Usifanye hivyo, Mtume salama amekataza hilo. Kadhalika waqari'at at-tariq, njia za watu wanazopita, njia we watu wapita kila siku pale, wewe ndo waje kufanya nini? Haja yako. Kabla ya Ramadhani kwa wiki hivi ni kwenda markiti hivi, markiti hapa sokoni pale kuna jamaa uza vitu pale. Nikifika pale nikiingia ndani ya duka, jamaa waangalia CCTV, ah, huyu jamaa tuudhi sana, kuna nini? Wazungumza pale. Ikiregeshwa nyuma hivi, jamaa bwana huja maskini bwana kwenye duka la watu kila siku akojolea, kumbe hajui kamera ya mvuta. Sasa la ajabu, yule bwana yuwatoka msikitini alfajiri, amvaa kanzu yake na wamjua waswali na yeye, si mwelewa, si mtu ati hana mahali pa kuishi, atoka kwake ankwenda msikitini alfajiri kuswali, kisha yuarudi aje kwenye duka la watu yukojoa sharp pale kwenye duka la watu mlangoni. Kisha yule jamaa anamsikia, ah, si yule mzee toswali naye. Aibu gani jamani hizi mwatuaibisha wengine. Basi huko msikitini hakuna choo. Alhamdulillah, kila msikiti kuna choo. Ikiwa umezidiwa sana, basi ingia msikitini. Amewacha msikiti na si siku moja, si siku mbili, si siku tatu, huudhi wale majirani zake kila siku pale mlangoni. Sasa wewe waonaje siku hizi watu walivyo? Ikatwe ile klipu kisha ianze, jamani chungeni mkojoaji wa kimataifa huyo, hutoka msikitini akakojolea watu kwenye maduka yao. Wacheni tabia mbovu za sijui wachawi hawa. Wengine nafikiri labda ni wachawi, wanaambiwa na shetani fanya hivyo. Na wengine haya taka bwana, kwenye siku hiyo hiyo hapo jirani awekewa taka, kila akija kufungua duka kuna taka nje, gunia la taka. Kumbe jamaa hubeba tipwa tipwa kule atokako, abeba gunia la taka kisha jambwagia yeye, kisha uenda zake. Kwa faida gani jamani mwafanya vituko hivi? Subhanallah, ikiwa mtu haufahamu Uislamu na hamchi Allah, hivi ndivyo wanavyofanya. Wengine wafanya milango ya duka ya watu ndio choo, wengine wafanya ndio majaa ya taka. Kila mmoja ana yake. Haya yote Uislamu umekataza, usimuudhi ndugu yako. Tena mbele, wadhil, na kivuli. Kivuli watu hupumzika, yeye akaja akakidhi haja yake pale. Jamaa siku hiyo wakija pale, pengine labda mtu antembea muda mrefu, kuna mti pale chini upumzika, akifika mti utafikiri yuko chooni. Tena si choo cha hivi, choo cha serikali, msiwafahamu. Unajua vile vyoo vile vya public vile, aona kama choo kile nini, mti na mwembe huo basi, alafu watu watakula maembe baada ya hapo. Pia hili makosa, mara embe linaanguka juu ya nini yako, ukawaudhi watu, hata kile chakula kiliki tena. Wa min adabi qada'i alhaja alla yastaqbila almuslimu alqiblata bighaitin wala bawlin. Katika adabu za kukidhi haja, sijui kama tutazimaliza hizi. Twende na wauliza jamani, tuendelee?
Wengine hulala hapa, nitawaamsha. Sudesi wewe acha kulala. Haya mama. ومن آداب قضاء الحاجة ألا يستقبل المسلم القبلة بغائط ولا بول. Katika adabu za kukidhi haja mtu asielekee qibla, kadhalika asikipe mgongo qibla, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, ikiwa akidhi haja ndogo au kubwa, ihtiraman laha, kuheshimu qibla, wala yastadbiraha, na wala pia asikipe mgongo qibla. Wa alla yastanjia biyadihi al-yumna, na kadhalika asitumie mkono wake wa kulia katika kujisafisha, tumie mkono wa kushoto. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أنا لكم بمنزلة الوالد وأعلمكم, mimi kwenu nyinyi ni kama mfano wa baba yenu anayewafunza, wala sio kuwa ni baba yenu, ni mfano, sababu kuwa baba yenu ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika nyinyi, pamoja na kuwa wake zake wa azwajuhu ummahatuhum, lakini yeye hakuwa baba yoyote. Sababu angelikuwa ni baba wa huu umma, ingelikuwa hawezi kuoa binti, hawezi kuoa katika huu umma kwa sababu ni baba yao, si mfahamu. Lakini ni mfano wa baba anavyofundisha ndani ya nyumba, na yeye Mtume sallam katika huu umma ni kama mfano wa baba. Na hii hadithi ishike vizuri, itakusaidia. Kuna watu wakiwa watoa mihadhara ile yao kwa kina mama, usema oh, hakuna kuweka pazia bana, nataka kuona hivi na hivi. Mtume mwenyewe alikuwa akitoa mawaidha, akienda mbele yao hivi akitoa mawaidha, kwa sababu yeye ni kama mfano wa baba, wewe mfano wa muhuni, wewe una yako, wewe muhuni wewe. Hawa mashekhe wa kihizbi wengine wahuni hawa, wajua watafuta nini wao. Hebu tumche Mungu jamani. Fattaqu dunya wattaqu an-nisaa fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi an-nisaa. Wanawake ni fitna, ni fitna kubwa sana. Chungeni, hii ni fitna. Wewe wapata faida gani kuangalia bibi za watu bwana? Kuangalia binti za wewe wapata faida gani wewe? Taka tuonane hivi hivi. Huyo ningetumia neno kali hapa, lakini wacha nitambua natukana. Lakini mchungeni huyo, amevaa ngozi ya kondoo lakini jimbwa mwitu hilo, dhibun, mbwa mwitu huyo. Hana makusudio ya kheri huyo. Na ndio pale waje kumuona shekhe wako ankuja mzee mpige kilemba vile na nini, ampige poda na mpaka paka poda na ankuja pale, fungua pazia, kumbe alikuwa na yake ajipamba pamba. Hawa pia wako. Haya bwana, sisi tushawaambia, mkija mkileta kesi zenu alafu kwenye ofisi kuu tutawaambia tuliwaambia hawa jamaa jichungeni nao. Na wale wanaofundisha kwa pazia wale muona kama wako nyuma nyuma tu hawa, mambo yao ya zamani, mutashaddidin, wafanya mambo magumu kweli kweli. Ah, sawa, mtakuja jua. Inma ana lakum bimanzilati alwalidi wa'allimukum fa idha ata ahadukum alghaita fala yastaqbilu alqiblata wala yastadbiruha, anapokuja mmoja wenu kukidhi haja basi asielekee qibla wala asikipe maungo qibla, wala yastatib biyaminihi, wala asijisafishe. Yastatib hapa min at-tib, yani kule mtu kujisafisha kwa sababu ya mzuri au msafi, asitumie mkono wake wa kuume wa kulia. Wakana ya'muru bi thalathati ahjarin wa yanha 'anir rawth, na Mtume sallam alikuwa akiamrisha kutumia mawe matatu, akataza kutumia kinyesi kujisafisha. Wata'ammal ma fi qawli sallam inma ana lakum bimanzilati alwalidi uallimukum. Hebu taamali ya maneno min tamami riayati wa husni alinayati wa kamali nushi, namna Mtume sallam alivyokuwa akiwapendea khairi umma wake na akiwatakia khairi, akiwa nasihi, akiwaelekeza. Wa min aladabi idha istajmara almuslimu ba'da qada'ihi alhaja alla yastajmira biaqalla min thalathin. Na katika adabu anapofanya istijmar, kwa sababu kuna istinja. Istinja ni kutumia nini? Maji. Na istijmar ni kutumia Kutumia mawe au kinachosimama sehemu ya mawe kama tishu hizi siku hizi zatengenezwa kwa ajili ya watu kujisaidia. Lima fi dhalika min tamami al-inqa, isiwe chini ya mawe matatu kwa sababu ndio ukamilifu zaidi katika kujisafisha. Wala ba'sa an yastamila ma yaqumu maqama al-ahjar, na haina neno kutumia kile kinachosimama sehemu ya mawe, kalmanadili wa nahwiya, kama zile tishu zile a'azzakumullah na mfano wake. Walahu an yastanjia bilma'i wa huwa afdal, na aweza kutumia maji na ndiyo bora zaidi, lakini karatasi pia aweza kutumia. Kwa usije hapo kasema tu haifai, hao chafu sana watumia makaratasi. Ni wewe tu hujui tu, lakini wewe pia una ruhusa hiyo. Bora ujisafishe kama vile ulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali baadhi alfuqaha wamekwenda kuwa mwanzo ujisafishe na karatasi kisha ndio utumie maji, inakuwa ni usafi zaidi, sababu mkono wako hautagusa ile najis mubasharatan, so itakuwa ishasafishika. Qala ففي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته أجيء أنا وغلام معنا إداوة من ماء، يعني يستنجي به. Anas alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia akiwa umri wa miaka 10, alikuwa akimtumikia Mtume sallam. Na hii ya kuonyesha Anas alikuwa ni kijana mwerevu sana, Allah amempa dhakaa. Hebu wewe chukulia leo mtoto wa miaka 10 awe mfanyikazi wako, mwanzo under age utaambiwa wewe ni under age, unafanyisha kazi vitoto vidogo. Alafu yule mtoto atakula peremende ama atakutumikia wewe? Atafanya mchezo ama kwa sababu ankulia na makatuni kutoka mdogo, yeye nkatuni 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 mpaka nkuwa katuni. Wewe mtuma mkate hajui, bwana nenda kanunulie mkate. Akifika kule na kununulia mayai, aili nkuaje bwana, nasikia mayai, akili hata haiko. Ha, mtume chenji hajui. Miaka 10 hao. Bali kuna wazazi wengine mtoto wa miaka 10 aona kumtuma dukani pia nke, bado mdogo. Anas amtumikia Mtume sallam, khadimu Rasulillah. Wana kitajwa katika mafkhara na manaqib za Anas bin Malik, khadimu Rasulillah, alikuwa ni mfanyikazi wa Mtume sallam kwa miaka 10, amtumikia Mtume sallam. Akifariki Mtume sallam, Anas ana miaka ngapi? 20. Mama yake alimleta akiwa na miaka 10. Huyu mwanangu basi mimi sina uwezo wa kutoa labda katika mali yangu na lakini nakupa mwanangu huyu akutumikia ya Rasulullah. Mtume unavyotaka. Na Mtume sallam alikuwa akimtumia Anas, akimtumikia radhiallahu anhu warda. Alikuwa na kijana mwingine mdogo wake. Mtume sallama akienda kukidhi haja, wao hubeba chombo cha maji kisha wakamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumia katika kustanji. وعلى المسلم عند قضاء الحاجة أن يحذر من رشاش البول أن يصيب بدنه أو ثيابه. Na ni juu ya Muislamu achunge yale matone ya mkojo yasije yakarudi katika mwili wake au nguo yake wakati ukidhi haja, haswa katika hizi sehemu ambazo sisi tukidhi haja kuna tiles kuna nini. Usikojoe kwa kusimama bwana, chutumaa chini, ukidhi haja yako ujisafishe vizuri utoke. Lakini hili lisikuletee maradhi ya wasiwasi. Kuna baadhi ya watu washikwa na maradhi ya wasiwasi, ashajisafisha sasa iwatoka, do nafikiri nitoka, nafikiri ile sheria ishakusamea ile, isikutie maradhi ya wasiwasi. Sasa nafikiri shetani sasa, we toka nenda zako, ile ni maafuun anhu. Maadamu wewe ushakidhi haja yako nkamilisha, ukajisafisha, kisha baada hapo kaja sijui nitoka sijui kutoka, ile wachana nayo. Na subhanallah, ukifikiria hivyo ndio waiona yatoka sasa. Mimi na hakika hii wewe wajiona kama unamshinda shetani ati mimi na hakika intoka hii, si wasiwasi, ndo hapo waingizwa, ushaingia kwenye mtego wewe. Lakini subhanallah, ukiachana na wasiwasi huo, hata uhisi kama ushakidhi haja yako, wewe jua kuwa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hakukalifishi isipokuwa kwa kadri ya vile waweza. Fattaqullaha mastata'tum, maadamu wewe umemcha Allah, umejisafisha, kisha hili likatokea bila ya uwezo wako, Allah atakusamehe.
Kwa sababu haliko katika mikono yako, haliko katika nguvu zako wewe. Sasa hili ni lile la ziada, hili huliwezi wewe, lakini hakikisha ufanye nini? Umekamilisha pale. Na pale kukamilisha sasa katika bid'a alizotaja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi katika Zadul Ma'ad, ataja bid'a, watu waweza kushangaa kuna bid'a pia chooni. Ziko an-nahnaha bid'a, kwa sababu hii ni ghulu, yani kwa haitoki, atakatoe mpaka kesho atoe. Pia alqafz, kuna watu walikuwa wafanya hivyo, afunga kamba juu kisha waruka juu kama vile amepigwa. Unajua mtu akipigwa huku chini akiumizwa huwa akiruka juu ile yaondoa ile. Sasa yaruka juu nini aruka ati yule mkojo wote utoke. Na wengine wafanya nini? Yuakanda, akamua mshipi, akamua mshipi kweli kweli, la haula la quwwata la ilaha illa Allah. Kunani? Akamua wewe, kwa nini nataka nitoe kila kitu? Haya yote na mengine katika yale yanayofanywa ya ghulu, haya ni katika bid'a, hayakuamrishwa kisheria. Kwa kidhi haja uhawina ala nafsik, jionee huruma nafsi yako, usijitie dhiki maadamu umejisafisha kwa kadri ya vile waweza. Ukasikia labda pengine hiyo, labda achana nayo, endelea na shughuli zako, tawadha, nenda kaswali, wala sheria ikukalifishi zaidi ya vile. Sio mafahamu. Kuna watu waishi na wasiwasi huo, wajua wapata tabu. Wewe waweza kumwona mtu antoka nguo yake imejaa maji, atoka chooni akirudi tu aosha tu, aosha nguo, labda iko hapa, labda iko hapa, hafua basi, fua haswa, utoke ushafua suruali, ndio utoke uende zako. Wamwona mtu atembea maji maji, kuna nini? Kidogo hakuteleza huyo, ni wasiwasi umemfikishia huko. Na shetani bil mirsad, chunga hiyo. Hatwende mbele. Lima rawa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala qabrayn, Mtume sallam alipita katika makaburi mawili, faqala ama innahuma la yu'adhaban, na'udhu billahi min adhab al-qabr. Hawa wawili sasa hivi waadhibiwa hapa. Wama yu'adhibani fi kabirin, na hawaadhibiwi kwa jambo kubwa ambalo hawawezi kujiepusha nalo. Ni dhambi katika madhambi makubwa, lakini si kubwa kwa yule anayetaka kujiepusha nalo, aweza kujiepusha nalo. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, na wamejaa watu wanyeti. Wa kwanza alikuwa akieneza umbea baina ya watu wakosane, achukua maneno huku akipeleka huku, achukua huku akipeleka huku, ili watu wakosane. Nia yake aone watu wateta, basi ndio raha yake. Mbea na tabia iko sana zamani kwa wanawake, siku hizi iko kwa wanaume. Wanaume wa mbea kweli kweli, kaa tu angalia wenzake tu, akikae waweza kumuona nkaa maskani, kumbe angalia wote wanaopita. Wewe huna kazi, wewe huna kazi, wewe hesabu watu tu. Kama yule ishi karibu na airport, angalia ndege gani ngapi leo zinshuka, moja andika moja, mtafikiri ameandikwa kazi pale hapo. Leo naona ndege 50, kuna mmoja ampelekwa kufanya kazi sijui nchi gani huko za Kiarabu, basi wakashukia mahali karibu na airport, ile kazi ikawa bado haijaanza. Kazi yake yaamka akihesabu ndege ngapi airport zinshuka na ngapi zinruka. Una kazi wewe, alafu upate faida gani? Sasa kuna watu waangalia nani ampita nani arudi, alafu akikuita hivyo, njoo vipi, na muna jamaa iwapita, kuna nini? Kuna maini yapikwa pale, nenda ukale. Yani tabia ya usabasi na umbea imekuwa nyingi sana katika mujtamaa. ايش خصك يا اخي امور الناس يا اخي، wewe watakia nini bwana? Antoka anaingia, ايش خصك min husni islam almar'i tarkuhu ma la ya'nihi ya akhi, jambo likuhusu wewe ingilia nini? Alafu vipi? Alafu inkuwaje? Wewe ukiulizwa wapata faida gani? Huwa sijua jamaa na maradhi gani bwana. Wallahi ya akhi, yani mambo ya kushangaza sana. La, wewe humsaidii na chochote yule mtu, humzidishii, humpunguzii katika chochote. Watakia nini ya akhi mambo ya watu? Wacheni tabia hizo za umbea wambea, si vizuri, ni adhabu ya kaburi tumejitafutia. Alafu achukue maneno huku apeleke huku, namuona basi nimtokea ghafla nyumbani kwao. Wajua ana chai na nini? Ana chai na kunazi. Ili wewe kula na biskuti, si kwako.
Na yule kwake watakia nini ya akhi? Kwa hiyo huu mbea huu wa kubeba huku na kutaka kujua ya watu na kuchukua ya huku wapeleka huku, mtaadhibiwa kaburini. Kuna adhabu waliyadhu billah kaburini. Tena wa amma al-akharu fakana la yastatiru, na katika la yastanzihu min al-bawli au min bawlihi, huu mwingine hajizuia ile mikojo kumregelea katika mwili wake na nguo yake, na ni najis. Alikuwa yuwaweza kujiepusha na hili, lakini hakujiepusha nalo. Wala yajuzu lilmuslimi an yatakallama waqta qada'ihi alhaja, na haijuzu kwa muislamu kuzungumza anapokidhi haja. Kochooni mwatia story kwa upande pili, basi vipi huko? Bwana mimi nilimwambia eti kwa upande huu na upande huu, wazungumza watia story na huko kochooni. Makosa. Kwa dalili gani? Si ile dalili yani man takallama huwa yaqdi alhaja yaghdhabu Allah. Mstunge jamaa, tuntosheka, kuna hadithi sahih tosha. Hii kutunga tunga hii haribu. Sikiliza hii hadithi. Wala yashtaghilu bi shay'in min adh-dhikri wad-du'a, na wakati anapokidhi haja asijishughulishe na kumtaja Allah wala kuomba dua pale. Fa fi sahih Muslim عن ابن عمر رضي الله عنهما قال إن رجلا مر ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبول, bwana mmoja alipita na Mtume sallam akidhi haja yake ndogo. Fasallama alayhi, akamsalimia Mtume sallam, falam yarudda alayhi, Mtume sallam hakumitikia salamu. Sasa hapa dalili iko wapi? Sikiliza. وفي الحديث دلالة على أن المسلم لا ينبغي له أن يتكلم وقت قضاء الحاجة. Hapa kuna dalili ya kuwa Muislamu hatakikani kuzungumza wakati anapokidhi haja. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرد عليه بشيء, kwa sababu Mtume sallam hakumuitikia na chochote. Assalamu alaykum, aqalsha akamwambia bwana nakidhi haja mimi hapa, subiri usinisalimie. Angemwambia hivyo. Yawezekana kuzungumza maneno mengine, la salamu hakumuitikia wala hakumwambia jambo lolote, akakaa kimya Mtume sallam. Nafikiri mwaiona dalili iko wazi. Wala yanbaghi lahu kadhalika an yashtaghila bi shay'in min adh-dhikri wad-du'a, kadhalika asijishughulishe na chochote na dhikr, kumtaja Allah ama dua. Wassalamu dhikrun wa dua, na salamu ni utaji wa Allah na ni dua. والنبي صلى الله عليه وسلم لم يرد السلام على هذا المسلم, na Mtume sallam hakumuitikia salamu huyo anayesalimia wakati alikuwa akikidhi haja. Hilo laeleweka nafikiri. Tuko pamoja? Haya. فهذه جملة من الآداب العظيمة لقضاء الحاجة ندب إليها الإسلام وحثت عليها الشريعة، وهي تدل على كمال هذا الدين وحسنه وجماله. أسمى hii ni jumla ya adabu adhimu za kukidhi haja. Uislamu umehimiza na sheria imetuhimiza tujipambe na adabu hizi, na hii ni dalili ya kuonyesha ukamilifu wa dini yetu na uzuri wake. Dini imekamilika bwana, mpaka adabu za kukidhi haja tumefundishwa. Hatuhitaji bid'a sisi kabisa, hatuna haja nazo bid'a, wakae nazo wenyewe. Sisi tushukuru dini yetu imekamilika katika kila upande, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ikiwa unaona upungufu wewe katika dini yako, nenda kaisome vizuri, usizue katika dini ya Allah. Thumma inna almuslima yustahabbu lahu idha kharaja min alkhala'i an yaqula ghufranaka. Ni hadith mukhtalafun fihi wa fihi maqal, baadhi alulama yudha'ifuna. Yapendekezwa kwa muislamu anapotoka chooni aseme ghufranaka, lima rawahu al-Imam Ahmad wa ahli as-sunan an Aisha radhiyallahu anha qalat كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال غفرانك. Alikuwa Mtume sallam anapotoka chooni husema ghufranaka. Wa hadha alhadith yuhassinuhu al-Allamah al-Albani rahimahullah. Wa qawluhu ghufranaka fi hadha al-maqam qila fi ma'nah. Kwa nini wasema ghufranaka? Yani nakuomba maghfira ewe Allah. Kwa nini wasema hivyo? Asema siri yake ay khawfan min taqsirihi fi ada'i shukri hadhihi an-ni'mati al-jalila. Achelea na kuogopa Muislamu kuwa ana upungufu katika kutekeleza shukrani kwa hii neema kubwa Allah aliyompa. Neema gani? An at'amahu, Allah amempa riziki akala. Thumma hadhamahu, kisha kile chakula kikasagika katika tumbo lake. Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia kile chakula kikasagika. Thumma sahala khurujahu, kisha akasailisha kutoka. Kuna watu wapata tabu, hakitoki kile kilichoko tumboni mpaka wapige madawa. Na wengine azzakumullah wana mitihani mbalimbali katika jambo hili, Na lau kama kitazuiliwa kile tumboni, wewe siku mbili ya tatu wewe utatafuta dawa. Ni mtihani wallahi. Tumbo litakuwa na dhiki ajabu, lakini Allah akakufanyia wepesi, kikatoka kilichoko tumboni kwa usahali. Kwa sababu lau kama kingelikuwa kitoka kwa usahali, wewe waweza kufikiria wajifungua wewe. Ikiwa choo kimeshika kisawasawa ndani ya tumbo, subhanallah, yani ni dhiki ajabu. Na ndio ukaona baadhi ya watu utafuta nini? Utafuta mahospitali, wakaenda wakatibiwa ya maradhi. Allah akakusaidishia. Hayo yote yahitaji nini? Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faraa shukrahu qasiran an bulughi haqqi hadhihi an-ni'ma. Kwa yule Muislamu aliyekidhi haja akaona shukrani yangu bado ina upungufu juu ya neema hii kubwa Allah alionipa. Fatadarakahu bilistighfar, akaidiriki hapo hapo kwa kuomba nini? Istighfar, ya Rabbi basi nisamee, siwezi kukushukuru unavyostahili kushukuriwa. Allahumma ighfir dhunubana wa'inna ala ta'atika ya dhal jalali wal ikram, amin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naomba hizi adhkar zinazofuata kidogo ni ndefu, na mimi napendelea vizuri tumalize yote. Kwa hivyo mtansubiria, najua natumia jisali zima, sisomeshi darasa yoyote hivi, ni hii tu kwa sababu ni ndefu na ni bora tukimaliza twende, tabakia mpaka lini? Kuanzia kikao kitakachokuja biidhnillah itakuwa ni adhkar alwudu, kisha tutaingia katika adhkar sala. Wallahi ni muhimu sana hizi maudhu tunazokuja kusoma, ni muhimu sana sababu tuswali sisi. Isiyo sema subhana rabbiyal azim wa bihamdi huelewi nini, subhana rabbiyal a'la huelewi nini, wasoma tashahud attahiyatu mpaka mwisho huelewi wasoma nini, wewe wasoma tu. Sasa alhamdulillah Allah amejalia wanaoviona kama wameandika katika kutueleza kila sehemu ya swala na dhikri yake maana yake nini. Ukijua maana yake, wallahi nakuhakikishia ndugu yangu, swala yako utakuwa waiswali tofauti na unavyoswali sahi kawaida. Manake utahisi ule utamu wa zile adhkar unazozifanya katika ibada yako. Lakini ikiwa wewe hutaki, endelea hivyo hivyo, baki tu subhana rabbil a'la, ukiambiwa nini nasikia watu wasema, elewa, ndio utapata na wengi katika watu hawapati utamu wa ibada ya swala vile anavyostahili. Yani siku ati apati kitu, ayuapata, lakini angepata zaidi lau kama angelikuwa aelewa. Kwa hivyo nawahimiza kuwa sasa hivi inshallah huku mbele tutaanza kutaja adhkar mwanzo zinafungamana tahara, kisha tuingie kwenye nini, swala. Muhimu sana. Na mengine yako huko mbele inshallah taala tutakuja kuyasoma Allah atakatupa hai na uzima. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.